Baba huyu sogea hapa. Mama we, subirini. Mama sogea hapa wewe. Ehe, na huyu sogea hapa. Usiwape maiki kwa, sogeni hapa. Alafu mama huyu hapa sogea hapa.
Asante Mheshimiwa Mwenezi Kitaifa. Mimi kwa majina naitwa Dorosela Magesa, natokea kata ya Mgembe, mtaa wa Kashabo, shina namba 1. Mwenezi, mimi nimebomolewa nyumba yangu na Kaizirege. Hivi ninavyokuambia niko nje, amenijengea nyumba ya mabati, ananiambia nikae kwenye kibanda. Leo hii nina watoto, mvua ni yangu, jua ni langu.
Kaizirege ndo nani?
Kaizirege ni mwekezaji, amewekeza pale maeneo ya nyumbani.
Eneo ni lako au sio lako?
Eneo ni la kwangu, la mzazi wangu, alitenga tokea 78.
Una maandishi yoyote
Maandishi ya
umiliki wa hilo eneo?
Sisi baada ya kuwa pale afisa mipango miji alisema kwamba eneo lile ni barabara, hatuwezi kutoka mpaka serikali ituondoe. Lakini Kaizirege alivyokuja pale akabomoa nyumba yangu, mpaka sasa hivi tukimwambia atujengee anasema halmashauri wameniambia sina kibali cha kujenga.
Haya. Afisa ardhi yuko wapi? Afisa ardhi karibu. Unalifahamu hilo jambo bwana? Karibu. Mpe maiki hapo kiongozi. Usipate shida. Ehe, sema.
Mheshimiwa Katibu, ni kweli anachozungumza dada yangu. Familia ya Magesa walikuwa na nyumba pale, lakini hiyo nyumba kwa mujibu wa ramani za mipango miji iko barabarani na ziko data za tangia miaka ya 92, mimi nikiwa darasa la pili, anaandikiwa kwamba anatakiwa kutoa nyumba barabarani. Ingawaje sasa kilichotokea ni kweli kuna jirani yake Kaizirege alifanya uwekezaji pale. Sasa wakati anabomoa miamba ikawa imeathiri hiyo nyumba iliyoko barabarani, na tulikaa kama halmashauri tukakutanisha pande zote mbili na uongozi wa mtaa, tukakubaliana kwamba Kaizirege angetengeneza hiyo nyumba kwa maana pale damage zilizotokea.
Ameshatengeneza au bado?
Bado hajatengeneza.
Toka lini mlikaa hicho kikao?
Ilikuwa ni tarehe 30 mwezi wa kwanza Mwaka huu.
Mwaka huu. Haya, Mheshimiwa DC, huyo Kaizirege akajenge nyumba mara moja bwana, kwa sababu ndo alivunja na mipasuko yake ya mabaruti. Kwa mama kama huyu akija kulalamika hapa, chama kinaomba hilo jambo lifanyike na namba ya Kaizirege ipatikane. Maafisa, umesikia? Namba ya Kaizirege ipatikane ili huyu mama aweze kusaidiwa. Mheshimiwa DC, karibu.
Asante Mheshimiwa Mwenezi, jambo hili liliwasilishwa katika kikao changu cha kupokea kero, na tarehe 13 nilimwagiza OCD amkamate Kaizirege alishughulikia jambo hili, na tarehe 14 siku ya Jumamosi Kaizirege alikuwa polisi na OCD alisema alitoa maelezo polisi. Mama huyu hakuwa amepatikana kule polisi. Jambo hili liko tayari polisi, linashughulikiwa kwenye vyombo vya usalama.
Haya, maagizo ya chama, haki ya mwananchi ifanye nini? Ipatikane. Na mimi nina imani hilo jambo litatekelezeka. Sasa uzuri, mwenezi ni kijana na mwenezi anapenda sana kina mama. Mama, mumpe huyo mama namba yangu pia. Sawa? Akupe huyo huyo namba yangu. Lisipotekeleza sasa tutajua nini tufanye. Haki katika nchi hii lazima ziheshimiwe. Hilo ni jambo la kwanza, na hakuna mtu aliyopo juu ya sheria, na hakuna serikali duniani inaweza ikachezewa na mtu yoyote. Uwe mkubwa, uwe mnene, uwe mdogo, uwe mwembamba, haki inabaki kuwa nini? Haki. Na Dr. Samia ametupa mamlaka ya kutekeleza hilo jambo. Kwa hiyo mama, uwe na amani, tumelipokea jambo lako. Naomba wapewe niliyosema. Mpe huyu mama hapa. Mpe huyu.
Ardhi, msimamizi wa mirathi aligawa mirathi viwanja katika Kitalu C huko Kagemu, lakini tukamwambia atuonyeshe mipaka, lakini wakati wa kufuatilia ikabainika kwamba kuna kiwanja kimoja 400 namba 489 kimeshachukuliwa na diwani wa kata ya Kitendaguro na ameshapata hati katika hali ya Malemba.
Hicho kiwanja ni cha kwenu?
Ni ardhi ya marehemu baba yetu.
Haya, diwani huyo wa kata gani ametajwa hapa? Ipo mjini, wilaya gani?
Tendaguro manispaa.
Mheshimiwa diwani yuko wapi? Yupo safari? Hayupo. Mwenyekiti wa chama, umesikia kesi hii na katibu wa mkoa, naomba mfuatilie. Kama mali sio yake arudishiwe mwananchi. Naomba sana mwenyekiti, simamia hilo jambo, usiangalie rangi ya mtu.
Sasa na baada ya hapo tulipata fursa tena ya kukutana na mkuu wa wilaya, akaelekeza utaratibu utakaofanyika, lakini baada ya kufuatia utaratibu utakaofanyika, yeye amekuwa ahudhurii katika utaratibu ulio.
Haya, subiri. Afisa ardhi yuko wapi?
Mza kakangu,
Diwani amechukua kiwanja cha mwananchi.
nikisema kwamba amechukua kiwanja chake itakuwa
Sema unachokijua basi. Naona
nachokifahamu katibu ni kwamba kile kiwanja namba 486 block C Kagemu ambacho anamiliki Mheshimiwa Eliud Kahabuka. Hii swala lilijitokeza wakati wa kero wiki jana, na tarehe 18 mwezi wa 3 tuliwakutanisha wote kwa maana ya kakangu Anderson lakini na Mheshimiwa Eliud. Wote walikuja na story. Hakuna mtu ambaye alikuwa na document ya uasili wa ile ardhi alipataje. Tukakubaliana Mheshimiwa Eliud kwamba ana mkataba wa mauziano kwamba alinunua kati ya 2011 na 12. Akasema angetuletea hiyo document tarehe 24.
Ulichokisema nimekisikia afisa ardhi, na nikupongeze kwa kufuatilia mambo. Huyu mzee alichokisema naamini umekisikia na wewe umethibitisha hakuna ambaye ana uhalali katika maongezi ya umiliki wa asili. Huyu mzee ameongelea mambo ya mirathi, yalikuwa maeneo ya baba yao. Ninaomba sana, kama ni haki ya mwananchi huyu, hicho kiwanja hati ifutwe. Tufuate utaratibu, tujenge haki, isije ikawa tunatumia nafasi kuumiza watu wengine. Hilo jambo chama hakitakubali na kitachukua hatua, na hatua hizi zimeshaanza kuchukuliwa. Naamini mnajua kuna baadhi ya maeneo tumechukua hatua. Chama, unajua, yani mtu akiwa CCM akafanya mambo ya ajabu, hizo ni tabia zake yeye, sio tabia za chama chetu. Chama hakina watu wezi, waporaji, wahuni, hakina. Hizo ni tabia za mtu binafsi. Sasa hizi tabia lazima tuzikomeshe. Kama una nafasi ya utumishi, tunasema utumishi ni kutoa huduma kwa watu, sio kwenda kujinufaisha kwa kuumiza wengine. Hilo lisimamie, lisimamie tena lisimamie kikamilifu katika kutimiza wajibu wa haki. Msiangalie rangi, cheo, umri. Angalia kwamba hichi ninachokifanya ni haki.
Jonathan Barwani ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Rwamishenye.
Shida
Shida tulionayo mheshimiwa, hawa ni mataxi driver.
si ndio hii nimepewa barua?
Ndio
Haya, ngoja niisome. Kiongozi, sisi madereva taxi tumesajiliwa na LATRA kufanya biashara na tunalipa mapato na tax cable na ushuru wa kila siku wa maegesho. Cha kushangaza, pamoja na kulipa vyote hivyo, tunaonekana kama wavamizi kwenye nchi yetu. Tuliomba kupewa kituo cha taxi hata kwa Rwashmeye ni mlezi zaidi ya 6 hawajatupatia. Mnachotaka ni nini sasa? Eneo,
eneo, kituo cha taxi.
kituo cha taxi. Hilo eneo linaruhusiwa kuwekwa kituo cha taxi au haliruhusu?
Mheshimiwa, kwenye manispaa hii mkurugenzi ametenga ndiye anatoa vituo vya taxi.
Usipate shida, tulia. Mkurugenzi, mkurugenzi, kesi yako umeisikia mjomba? Taxi.
Asante Mheshimiwa Katibu wa Itikadi na Uenezi. Watu wa teksi tuliwapatia wana vituo maalum vitatu, ambapo ni hapa hospitali ya mkoa government, eneo maarufu kwa ajili ya Airtel, alafu kituo cha tatu eneo maarufu kwa ajili ya Cuba. Hivyo ndio vituo rasmi. Hichi kituo wanachokiomba, tuliwasiliana na watu wenzetu wa usalama, No, upande usalama, upande wa DTO ni eneo ambalo si rafiki kwa kuweka kituo. Nashukuru.
DC mlimshirikisha mkuu wa wilaya hayo maamuzi? Mkuu wa wilaya mlimshirikisha?
Mkuu wa wilaya anaweza akawa anajua kwa kutumia vyombo vyake.
Nyinyi halmashauri mlimshirikisha? Kwani mkuu wa serikali kwenye wilaya ni nani? Mkuu wa serikali kwenye wilaya Si mkuu wa wilaya?
DC. Ndio.
Maana yake vyombo vyote ngazi ya wilaya vipo chini ya nani?
Chini ya DC.
Kwa na nyinyi halmashauri mnaripoti kwa nani?
Kwa DC.
Mlimshirikisha?
Ndio.
Haya. Mheshimiwa DC, karibu. Mkurugenzi anasema hilo jambo unalijua. Ilete maiki iko wapi? Anayo mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Mwenezi. Sisi manispaa tuliwaelekeza kwamba maeneo yote yana utaratibu. Kwenye sehemu za vituo vya teksi, vya mabasi vyote vinajulikana. Tukawaelekeza halmashauri kwamba maelekezo yote tuyazingatiwe kwa kushirikisha TARURA na kushirikisha TANROADS pia. Vituo vilivyo rasmi vitumike, visivyo rasmi visitumike. Asante mheshimiwa.
Haya, sasa mimi niombe madereva taxi mpo wangapi? 20. Kwa kuwa mheshimiwa DC kesho haendi Muleba. Sinyoshe mkono sasa, sinatoa maelekezo. Adiwani, usitengeneze siasa hapa, subiri niongee. Wewe ilibidi wewe umeshakaa na madereva taxi na ushatatua huu mgogoro.
Kamati ya maendeleo ya kata tulishakaa vizuri na TANROADS wameshakuja na wameshakagua.
Ndio.
Kisiki kinacholeta shida ni mkurugenzi kuja kuweka kibao cha taksi. Wameshakagua na wasema kwamba pale panafaa. Tatizo ni mkurugenzi kuweka kituo.
Haya, sawa mheshimiwa diwani. Ni hivi, kwa kuwa mheshimiwa DC kesho hata kwenda Muleba au utakuwepo mkuu? Unamwakilisha RC lakini ila anaweza akabaki hapa. Mfanye naye kikao kesho. Mnasemaje? Au hamtaki?
Tutafanya naye mkuu.
Mfanye naye kikao, amesema mwenyewe saa 2 asubuhi ofisini kwake na kaimu mkurugenzi. Sijui yuko wapi kaimu mkurugenzi. Niombe uwepo kwenye hicho kikao, na mheshimiwa DC kwa mamlaka yake atamuita DTO wa wilaya, ataita TANROADS, TARURA, mkubaliane kwa pamoja hilo jambo lifanye nini? Limalizike, sio? Lakini kikubwa tangulizeni maslahi ya watu wenu wanaowapa kodi ili mambo yawe mazuri. Lakini fundi huyu alikuwa anadai 800,000, yuko wapi fundi wetu? Ndo wewe. Waheshimiwa wote ambao wamesimama. Mheshimiwa DC, anzisha harambee kwa wakuu wa idara hapa, tupate mchango kidogo kidogo, hata bukubuku buku mbili, ili tutimize 800,000 au mwananchi tuachane naye kwa amani. Mamwenezi akija afu akaondoka na madeni haipendezi. Kwa hiyo naomba wakuu wa idara hapo. Mkurugenzi yuko wapi mkurugenzi wetu? Najua wewe una kaimu. Sasa tunakuombea uthibitishwe siku moja, au sio bwana? Pitisha hapo kwa wakuu wako wa idara. Wasikimbie hata mmoja, atakayekimbia Mungu atamlaani. We pita pita tu hapo. Anza kwa mtu wa ardhi wa mjini. Yule mama aliyekuwa anaomba ada yuko wapi? Na mkabidhi hela yake ya mwaka huu 1,600,000 ambayo alituomba, na Mungu akamsaidia yeye na kijana wake. Chama ndo kimetoa, sio mwenezi. Mheshimiwa diwani yuko wapi? Na huyu mheshimiwa diwani atasimamia hapo. Sawa jamani? Hilo silimeisha, na Mungu akubariki.
Asante sana.
Sasa tumemaliza hapa Kagera kwa mambo matatu. Amina. Jambo